Mimi nazungumza si kwa ubaya, mimi ni mfanyabiashara. Mheshimiwa Spika, tumeanzisha treni ya mwendo kasi. Ninajaribu kuona kwa sababu mimi naomba sana shirika letu lisipate hasara huko mbele ya safari. Linafanya vizuri, watu wanasafiri, lakini Mheshimiwa Spika, sisi wote humu tumesafiri duniani. Nataka mniambie, si kwa ubaya, ila kwa sababu naona mnaenda tena kwenye element za kuliferisha shirika. Natamani kusema hata kama watu watanielewa vibaya, lakini nasema kwa nia nzuri kwa sababu ni shirika la serikali. Nataka mniambie nyinyi wenzangu wa bunge, mnakosafiri huko duniani, treni ya mwendo kasi, hebu niambieni, mmeona wapi hiyo treni ya mwendo kasi ina wahudumu wanaenda wanauliza tukupe chai, tukupe maziwa, tukupe nini? Tunaweka gharama wakati shirika ndo linaanza. Sawa, tunataka ajira. Utaratibu kote duniani kuna buffet inakaa katikati na nyuma. Tunapanda hizi treni huko duniani, lakini kila mara tayari mmeshatengeneza rosi ili tukifika mbele tena mtuachie kicheche kama cha mwendo kasi. Hapana. Ni vizuri mtuambie, na tutakapokuja hapo kwenye bajeti tuambizane vizuri. Tunalipa shilingi ngapi? Yaani tumechukua treni na yenyewe tumeiweka kama ndege. Karibu kaa. Wakati kuna mtu anatangaza unaingia godegode, unaingia wapi? Hiko imewekwa kwenye system. Ni vizuri sana Mheshimiwa Spika, mambo mengine kwa kweli tuwaeleze tu ili hata kama kuna madhara lakini tumeshapeleka message. Mheshimiwa Spika, mimi nimekuwa kwenye kamati ya nishati, kwenye nishati na madini mwaka wa 9 wa 10 huu. Na kupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mimi nimeanza kwenda bwawa la Mwalimu Nyerere likiwa kichaka, kukiwa na kimondo. Na mpaka Mama Samia anachukua serikali, kusema ukweli, hongera sana Mama Samia kwa kazi uliyoifanya. Najua tulikuwa tukimpiga mwenzetu aliyetoka humu ndani kwa sababu tulikuwa tu maneno mengi, maneno mengi kila siku story. Lakini tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mkuu, uliposhika wizara hii, kwanza cha kwanza umezikwepa TV. Unajua TV zinaleta matatizo sana. Leo unasema hivi, watu wanasikiliza. Kesho unasema hivi, watu wanasikiliza. Tulikuwa tukihoji humu tunaambiwa unampiga mama. Lakini leo hongera sana Mama Samia. Kutoka zero mpaka mitambo 8 imewashwa. Sisi tulioko kwenye kamati tunakushukuru sana Mheshimiwa Mama Samia kwa kazi kubwa uliyoifanya na tunakuombea. Mheshimiwa Waziri, leo Mtanzania unakatika umeme, bado watu hawaelewi. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, swala la bwawa ni almost tumemaliza, lakini wekeni nguvu kwenye miundombinu. Tunapita humo mabarabarani, unakuta nguzo moja ya zege. Sisi tunaotoka vijijini kuna mito, nguzo zimepita mle, ikianguka nguzo moja imekata mji mzima. Sasa unakuta nguzo mbili tatu zimebadilishwa, zimewekwa za zege, halafu zinazofuata zote za miti, ikipiga chini ya miti inavuta na zege. Sasa ni vizuri sana tuweke nguvu sasa kwenye miundombinu, tusiwabadilishie bendi tena Watanzania kwamba bendi ya bwawa imeisha, tumerudi kwenye bendi ya miundombinu. Hapana, tutengeneze miundombinu ambayo inaleta kukatika katika kwa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru sana kamati yangu, tumefanya kazi kubwa sana na tumeona ni kweli tumegawa gesi vijijini, Mheshimiwa Waziri, lakini hatuna ufuatiliaji. Na mimi sitaki kuamini mpaka tupeleke ruzuku, ni kuweka mikakati. Tunakutana na mitungi kwenye viwanda vya nondo, ni kwa sababu kweli kama alivyosema mwenzangu, mimi natoka jimbo la Geita vijijini, mtu ana mtungi kule Nkome, kwenda Geita 10,000, kurudi 10,000, hajara bado hajaze gesi, kuni zinauzwa fungu shilingi 5,000, utaenda wapi? Halafu yanauzwa, yanaenda yanasagwa bila sheria. Kwa nini kuna sheria kwenye mataaluma ya reli na vifaa vyote vya mabarabara vya treni? Ni vizuri pia tuna serikali inapoamua kuingiza hela, najua tutaweka bilioni 8, tuweke na sheria kwamba mtungi chochote kinachohusiana na gesi kikionekana kinauzwa kwenye viwanda vyetu vya nondo, basi sheria kali zichukuliwe.